Ye, watu wangu mkoaje? Kuna huyu msee wangu amekaa hapa about 20 years. 22 hapo, tuite 22 years. Na ameniallow niongee hii story. Ehe, although sita mention jina. Amekaa huku around 22 years na hajawahi mwaga hata mchanga Kenya, hajawahi fanya investment Kenya. Na hapa venye alibuy nyumba around right before COVID, alinunua nyumba na ikagain equity proper sana proper. Wenye walibuy before COVID, I think mna equity ya maana sana if I'm not wrong. Na what happened, akajaribu kabiashara fulani, sijui kabiashara ka IT kidogo. After kufungua biashara ilikuwa ina need capital hapa na pale, na mfanyikazi mmoja wawili to contract to mmoja wawili na contract na mtu mwingine. Pesa yake yote alikuwa ametoa kwa equity loan ikakuwa wiped out. So by the end of COVID huyu jamaa ako zero, loan yake nika ime reset. Actually alikuwa in a very bad financial position, but we are talking about right after COVID. Sahi ni about 6 years after COVID. So 6 years ago huyu jamaa alikuwa around 13 14 years in America, maybe 14 years hivi in America, 15, sijui ka gedhafu yangu inachapa vizuri, but around that, yes. And then kabla ya hiyo, venye aliingiaga US, aliingia kama student, akachapa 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 nini first degree yake IT, lakini akaona second degree haiwezi, haiwezi, aliona haiwezi juu bado kuna venye alikuwa na mahitaji Kenya za masiz sijui kina nani. So amemaliza college IT, kidogo ameanza kutafuta job, amekosa. Jamaa kukosa job hii, akaona reason maybe anakosa job za chini ya waba. Job ya IT chini ya waba utapata wapi? Hiyo ndio swali. Ikabidi atafute hizi makaratasi. Ilimtake 5 years kupata green card. Kulikuwa na complications hapa pale, yule mtu alikuwa amework na yeye apate green card, mnajua aje vile vile ikacomplicate kidogo, mambo yakacomplicate, ikachoma 5 years, na ujue amechoma 6 years shule na maybe, yeah, around that figure. So huyu jamaa basically saizi ananiambia, "Sam, mi ni citizen, mimi sahii nina do job but sina kitu, hata siwezi rudi Kenya, hata sijui nitarudi Kenya aje." Namuuliza, kwa nini hautaki kurudi Kenya? Huwezi rudi Kenya aje? Kwani umeblockiwa kwa nini? Kwa boda ya Kenya? Uliua mtu Kenya? Hapana. Wewe ni citizen ama ni green card? Juu sahii kuna cases zingine za green card ninaweza kuambia usi travel, lakini huyu ni citizen. Namuuliza, mbona hautaki kuenda Kenya? Ananiambia, "Sam, not anytime soon, man." Ai, nikamuuliza, but we ni citizen, uko na criminal record? Hapana, hana. Ai, msee wangu akaniambia shida si criminal record ama mambo ya kutravel ama documents, hiyo si shida yake. Ananiambia noma ni kuwa hajawahi hata mwaga wheelbarrow ya mchanga. Plot alipewa na babake kakuota mahali pazuri ajenge, lakini hajawahi mwaga hata mchanga. Ananiambia ambition yake always imekuwa kujipanga Kenya na kujenga Kenya na kujiarrange Kenya, na alikuwa anapanga arudi Kenya after shule, achape job kidogo alafu arudi. So huyu jamaa ananiambia first of all ana feel guilty, secondly juu ati anaona haya Alitumia pesa ya wazazi akikuja akachangiwa nini, lakini bado alisaidia home after that. So sijui guilt ni ya nini. Secondly, anasema ana feel ashamed juu anaangalia kuna mabeshte wake hiyo hiyo area kwao waliingia mahali kaa Seattle. Kuingia mahali kaa Seattle, we ikakuwa ni ile design wamegonga 6 7 months, 1 year, unashindwa mtu amejenga na one year, so ati ana feel ashamed. Watu wenye wamekuja wakakaa US 5 years wamejenga mamansion, mwingine amekaa one year amebuy maplot, mwingine lakini yeye amekaa 22 years hakuna kitu. Ananiambia akireflect back, anasema hana makosa yoyote, lakini anashindwa kulienda aje. Sahii ako tu na job ya IT inamlipa okay, lakini nikaa ameanza life juu biashara ilianguka. Alijaribu biashara ikaanguka. Alikuwa na nyumba ya loan, alichukua equity loan, sijui kaa aliongezea loan zingine za kando, but alikuwa ameanza biashara akakuwa wiped out. Ndio akaniambia, "Sam, I'm 22 years in America and I have achieved nothing." Hata nyumba yake nikaa hajalipia mortgage one year cause ya madeni za biashara venye ilianguka. Hey, my friends, my friends, ati sasa anasema, "Sam, siwezi wahi kanyaga Kenya anytime soon." Kesi yake nikaona ni simple sana. Kesi yake ni ya perspective. Kesi yake ni ya mindset. Sababu kama wewe umetoka Kenya na unajinauo na unajua umefanya the best you can, you've done the best you can to do what you can do to progress yourself. Juu nilimuuliza, na kama biashara yako ingetoboa ukuwe multimillionaire in dollars, si ungekuwa ukishinda Kenya ma investments? Akaniambia eh. Nikamuuliza, Kenya ni nani unaogopa atakutukana? Anasema hata baba yake amekuwa akicomplain, mama yake pia amekuwa akizusha zusha, ni kama hakuna mtu anamsupport. Watu wanazusha, hata kama sasa ulitusaidia na school fees za hawa wengine, mbona sasa, mbona si ujipange? Hawajui aliyejaribu kutafuta dream ya Amerika. Nikamwambia wewe, I think yako ni perspective hauna. Kuna watu first of all, sijui kama natumia the right word, si perspective, it's just a mindset issue. Juu kuna watu wanakujanga hapa within 5 years ndio wamejenga kimansion, lakini huyu mtu maybe amekuja na green card, alafu akaland mahali anasaidiwa kusettle haraka upesi vizuri, alafu wengine wanakuja hata na tupesa tudogo walikuwa kidu job wakasave, so inawasaidia hata kusettle, alafu somehow wanakuwa wako na very clear straight mind juu si always ukiland US unakuwa na hiyo clear mind. US huchanganya mtu majority. Juu mtu anza kushindwa, nikae huku kabisa, nisikae, nitafute bibi, nisitafute, nifanye hii, nianze wapi? Utapata mtu alikuja na green card within 5 years amejijengea nyumba, within another 5 amejenga za nini, rental. Nina rafiki yangu nilikuja na yeye US na tukaimba na yeye sana, akasoma mpaka masters, hata yeye amekaa huku over 20 years. Down the line ikabidi ameoa na akaendelea na biashara yake, but in the last 2-3 years amejenga flat ya kwanza, amemaliza na imejaa. Another year ndio hii anajenga ya pili. Next anajenga nyumba yake ya kuishi, arudi home. So huyu unaona ameenda kumaliza, by the time atarudi home maybe itakuwa ni 26, 27, 20, 29 years in America.
Hauwezi sema ati yeye haja achieve better kama yule mtu alikuja akajipanga within 10 years akarudi Kenya na ako sawa. Kumbukeni kuna mtu kuja asome, ajaribu apate masters zake, then unakuta ukimaliza hizo masters unashtukia la, hapa hakuna kazi unafanya. Anashtukia la, hii employment huku kidogo ni kudanganyika saa zingine. Ninajua lecturer wa university alianzisha biashara, akatoka kuwa lecturer, biashara zikaanguka, akaenda kuendesha lori. And now he's a very successful man. Almost 30 years after staying in America. Very successful. Na at this point anapanga kurudi Kenya after 30 years. Hauwezi sema yeye ni mjinga. Alikuja akaenda shule for 10 years, akakuwa lecturer, after kukuwa lecturer aka accumulate do, akafungua biashara mbili, akazifanya vafanya, akategwa mahali na makarao, ikabidi amefunga biashara zake. Na alitegwa, si ati aliangusha biashara bila kujua, ali realize baadaye alikuwa kwa territory ya wenyewe, akategwa, akalose kila kitu. Ndio huyo ameingia lori. Lori aliingia a few years ago, ndio huyo sahii jamaa ako na pesa kupita. Jamaa shajenga nyumba yake Kenya, jamaa huku ame pay off nyumba yake juu in that fight ya kuwa lecturer na kuwa gas station alikuwa analipa nyumba yake. Thank God hakuwa ichukua loan na nyumba yake. Huyu jamaa wangu makosa maybe alifanya ni kuchukua loan na nyumba yake, which is very dangerous, but what can you do? Sometimes you have to take a risk as an entrepreneur. So he took a risk and he fell. Ndio naambia jamaa, behind every successful person there are very many painful lessons. Na watu wangu wenye mnanisikiza, if you've suffered so much in America, you've gone through so much pain, na unaona ni kama ala, nina feel ni kama 15 years, 20 years of my life zimedisappear hivyo. Watu wangu, no, look back with reflection, look back with a good mentality and an attitude of hope and looking at the future. You will realize that hizo 20 years, you've not wasted them. It is just a big lesson, a painful lesson, and there is nothing as good as a painful lesson. There is nothing as good as kuwa inspired through pain. You become so disciplined because of what you went through, not what you read in a book. No. Ndio maana mi nimesoma vitabu nyingi na nikafanya the mistakes nimeambiwa nisifanye kwa hizo vitabu. And then after many years ndio narudi, nastuka, nashindwa pain yangu inatoka wapi, na reflect na hizo vitabu, naona hii kitabu iliniambia nisifanye hivi. Then sasa after some pain ndio ninaona wacha nifuate hii kitabu. So pain and suffering for a long period, and then you feel like, guy, nime lose 20 years, nimekuwa betrayed, umepoteza biashara, guys wenye mmedivorce, ukanyang'anywa nyumba na bibi, ama bibi umenyang'anywa nyumba na bwana, ukajikuta mwanaume ukajikuta kwa child support or vice versa. My friends, ukatupwa nje na kanisa yenyu kama ni wewe, na ukalose biashara, maybe hata job ukalose, but maybe sahii ndio umegraduate, umepata job, ama sahii after those 30 years ndio umepata makaratasi yako. I don't think you should be ashamed of your past. That is the real school. That is the real degree. Wachaneni na hizi za university. That, my friend, is a real degree. Huyu msee wangu nimemwongelesha, jamaa amekata ticket. Nimefanya airline wakatengeneza pesa leo. Jamaa amekata ticket na naenda Kenya in a month's time. After nimeongea na yeye amenitumia screenshot. Baba yake anishukuru sana na mama yake, sababu huyu jamaa hakuwa akuje Kenya anytime soon, nao masista wake. Na nikamwambia aende Kenya with confidence, knowing that he has one bag of gold. He has education inspired by pain.
He has discipline inspired by pain over a long period of ups and downs. My friends, kama ni wewe unaenda through such na una feel ni kama staki kuenda home tena, staki hii, ama una feel uko depressed, unaona life imechapa juu unaona ya nime lose so much, my years zime fly by, nime lose in business, nime lose wife, watoto hataki kukuongelesha. Maybe unaona ya wenzako wako fiti ama wenzako wamekubetray. Watu wangu, saa zingine your friends are the ones who betray you. And at first maybe you thought they were very good people. Munakula nyama na wao, munaenda places na wao, unawasaidia wakiwa na shida, wanajifanya wanakuadmire, but the day wanasikia umefall in a certain way that wao wanaona hautaikuja back, wanakuabandon. Wengine wanakudharau na wanakukanyaga wakiendaga. If you're the person, it's not time to give up, my friends. It's not time to give up. It's time to know that now you hold a bag of gold. Your experience, your education through pain, and your inspiration inspired, your I mean your education inspired by pain, your discipline inspired by pain, watu wangu. Huyu mwanaume wa IT huyu alikuwa anaona ni kama yake imeisha. 25 years in America, bado hiyo si nyingi. Ninajua watu wamegonga 45 and all they have is one house and grown kids. Wengine one house, no wife, wali divorce, grown kids that don't even talk to him. Na bado they are fighting, bado they are hopeful. Wewe umemaliza 25 years hapa, unasema utaikanyaga Kenya ati juu atakuona a loser. Secondly, why would you care about what they say? Walikuwa na wewe America? Walizaliwa na wewe? Hata baba yako alizaliwa na yeye, of course. Njoti yako ndio ilikutoa, lakini hakutoka na wewe kwa tumbo, ulikuwa peke yako kwa hiyo tumbo. And remember, even when we begin things, they take long. Venye ulikuwa kwa tumbo yako ya mama yako, I mean, venye ulikuwa in your mother's womb, you stayed in darkness for 9 months. Wengine wenyu mlitoka maprimi mkatoka within 8 months ama 7, whatever. But na wengine wenyu mlikaa 9.5, mlikuwa mnakataa, mlikuwa mnaogopa pollution nini? Ama mlikuwa mnaogopa kasongo hizo siku, mnakataa kutoka, mna delay mpaka mama yako anachapwa C-section. Watu wangu, hizo 9 months mulikuwa, you started with darkness. People say that darkness is evil. It's a lie. People say that black is evil. It's a lie. Darkness is absence of light. So it means darkness was there before light came and it became bright. Everything will start with darkness. It is darkness that gives value to light. It is your darkest moment that gives value to your life and to your future. It is your story, your darkest story, that will propel you, your most painful episodes in life that will propel you to the next level. So don't ever look at your past, hata kama ulikuwa jela ama ulipiga mtu na uka confess na uka serve time, ama uliiba uka confess uka serve time, and then you look back at yourself as a loser. No, that darkness had to be there for light to be reasonable, for light to operate. Watu wangu, watu wangu, kama huyu jamaa amepiga ticket leo, Amechapa ticket. Ndio nikamwambia hii story yako lazima nichape. Umenibamba, umenisikiza na umeamua hautasikiza mtu Kenya, na umeamua you'll go do what you have to do. Na you know what is going to do to Kenya? Amechukua 3 months off. Ananiambia amekuwa akisave do, ako na over 5 million shillings. Namuuliza, uko na 5 million shillings Kenya kwa account na bado unasema haujajipanga? Amesema anaenda saa hii kuanzisha foundation ajenge nyumba yake, cause amekuwa akisikia nikiwaambia wa make sure wanajenga na wakuwe na kitu Kenya, na amenisikiza. Ndio asipatwe hapa akiwa 70 bila hata nyumba Kenya, alafu ndio anasema nataka kurudi Kenya. My friend, kujenga hiyo time 20 years from now itakuwa ngumu kuliko sahi. Venye sahi ni ngumu kuliko 20 years ago. My good people, if you are that person, tafadhali listen to what I'm saying, gather yourself, reflect, look at the past with reflection, and let that past inspire you. Let that pain inspire your discipline. Let that pain inspire your motivation. And then utanitumia 310. Share with this with someone. Tumia mtu anasikia ako down, mtumie hii video. Na watu wangu, personally I want your support. The best way you can support me nikimove Kenya next year, because most likely ni next year. I don't know which month, but it has to be next year. Ninaambiwa ni move after elections, mi nataka kumove before, lakini I have to listen to what the wise men are telling me. Some people are wise, you know, so lazima niwasikize, ni make decision yangu. But I am begging you guys, sign up for membership ya YouTube. It's only $4. $4 watu wangu every month. Na ukisign up, nyi wote mna namba yangu, namba yangu huwa ina float around. Ni text uniambie ume sign up, we ni member. Then all I can offer you is a friendship. We can call each other sometimes. You can ask me any question sometimes. Rafiki yako akiwa kwa shida na need advice, you can tell them, hey, as long as umeni call na simu yako niongee na wao, ama umeniambia huyo mtu atakucall, ni save namba yake ndiye akinicall nijue ni yeye, at least I can be there for you on that level. I'll do my best to support you, but please watu wangu, ongezeni memberships kwa YouTube yangu 499. Na wenye ni members already, thank you so much. You are the true, true troopers kwa maisha yangu. If you are a member kwa hii channel yangu, enda hapo tu chini useme join, weka kadi every month 499 inatoka. Hiyo ni kaa kubuy cappuccino watu wangu, ninunulie hiyo cappuccino kila mwezi. To me in Kenya, that means a lot. To me, ukiwa member saizi, it means in the next few months maybe nitakoroga level ya pili ya nyumba yangu na hii pesa ya membership. Mnaniget? So si ati hii pesa inaenda anyway. Na any member down the line, kuja siku moja uniambie we ni member, utaishi kwa BNB zangu for free for a while. I promise you, mi si mtu wa kusahau. Tutachoma nyama na wewe. In any of the towns you'll find me, because me I'll be in many towns. Otherwise, watu wangu, Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Na nimetoka watu wangu, shukran.